Ndio hiyo spirit ya Hannah Wangari ikijionea jinsi anazikwa pale kwa makaburi ya Kisulisuli Cemetery, ladies and gentlemen, maeneo ya Nakuru South. Ni uchungu sana ukiona vile unauliwa na pia vile vile unaona vile unazikwa. Ndio huyo Hannah hapo hivyo kwa M-Pesa mahali alikuwa anafanya kazi, ameweza kuzikwa tarehe 5 Nakuru, ladies and gentlemen, mwezi wa 6. May her soul rest in peace, ladies and gentlemen, may her soul rest in peace.
Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Naam, ladies and gentlemen, finally mwili wa Hannah Wangari, ladies and gentlemen, umeweza kuzikwa vizuri pale hivyo kwa makaburi ya Nakuru, ladies and gentlemen. Huyu msichana inasemekana hangeweza kupelekwa nyumbani kwao kwa sababu, let me tell you, once umeona mtu amezikwa kwa makaburi inamaanisha ya kwamba hii familia sio familia ambayo ilikuwa well off. Unaona, hii familia inaonekana ilikuwa na mashida mengi sana, ndio kwa maana wakadecide kuzika huyo mpendwa wao kwa makaburi. So inasemekana hizo cemetery zenye huyu msichana aliweza kuzikwa zinaitwa South Cemetery Kisulisuli area, unaona, maeneo ya Nakuru, unaona. Na inasemekana, ladies and gentlemen, wakati huyu msichana alikuwa anatolewa kwa mochari, ladies and gentlemen, familia, maantis za huyu msichana walikuwa na wakati mgumu sana, kwa sababu mama ya msichana alikuwa ana faint, alikuwa na faint sana, alikuwa na faint sana, unaona. Na hata wakati alikuwa anateremshwa kwa kaburi pia hakumalizia kuona vile mtoto wake anazikwa, ladies and gentlemen, kwa sababu mama alizimia, unaona, mama alizimia. Na inasemekana pia huyo anti mwenye na ambaye anaonekana akiwa na nguo ya yellow, ladies and gentlemen, yale maneno ambayo alisikika akisema Nakuru na pia vile vile mahali alikuwa anazikwa, yale matamshi yenye aliweza kuzungumza wakati alikuwa anaomba akiplead Mungu asiwachilie spirit ya mtoto wao iende namna hiyo. Aliweza kutuma Mungu akamwambia atume malaika akuje asaidie katika upelelezi wa kutafuta justice ya mtoto wao, unaona. So mimi kama Jackson, my friend, niliweza kuguswa haswa wakati hiyo familia ilikuwa inaomboleza, unaona. Yaani huyu msichana amezikwa na design ya uchochole, amezikwa vibaya sana. Mama ya huyu mtoto hata hajui ataanzia wapi, na huyo msichana ndio alikuwa breadwinner, yeye ndio alikuwa firstborn, mwenye na ambaye alikuwa anategemewa na mama yake, unaona. Alafu mwanaume tu from nowhere mwenye alikuwa ameclaim ya kwamba atampenda akamzalisha mtoto, ladies and gentlemen, na kisha baadaye akaweza kumuua just like that. Unaona, ni uchungu sana. Mwanamke mwenye amekusikizisha utamu. Unajua guys, wacha nikwambie, si kila wakati mimba uanga inapatikana na dakika moja ama na kujaribu mara moja. Mimba, kuna mimba hata huwa zinachukua hata mwaka, mwaka mbili ndio hiyo hiyo mimba iingie. Na hiyo mimba inapoingia, ladies and gentlemen, kubeba mimba miezi 9 haikuangi rahisi. Haikuangi rahisi. Mwanamke huanga analala na upanga, hawezi lala mastarehe kwa sababu ya ile amniotic fluid, ile maji yenye mtoto anachezeanga ndani. Hiyo maji huwa inanyonga mwanamke. So mwanamke huwa analala na upanga mpaka ile siku atajifungua, unaona. Alafu huyu ni mwanamke, my friend, amejitolea kukubebea mtoto. Umekuwa ukisikia utamu mpaka yani wakati huyu msichana alifanya nini? Alijifungua. Alafu all of a sudden, my friend, unaamua kumuua huyu mwanaume kwa jina Zakaria Wanjohi, ladies and gentlemen, ameweza kutuudhi sisi wanaume. Yes, sisi ni wanaume, lakini wacha nikuambie, wanaume ni wanyama, wanaume ni wanyama. Sasa imagine mtu kama mimi Jackson, imagine nimependa mwanamke, my friend, sababu ya ile utamu amenisikizisha mpaka nimeamua kuconfess love, nimeamua kuconfess love, unaona. Alafu all of a sudden, ladies and gentlemen, ni uchungu sana, ni uchungu sana, ladies and gentlemen. Hii kitu imeniguza, hii kitu imeniguza sana, yani imeniguza. Alafu ukiangalia yale mazingira ambayo alimuua nayo, ladies and gentlemen, ni mazingira magumu sana.
Huyu msichana guys, mkimwangalia vizuri, Hana ni mwanamke mrembo sana. Hakukuwa hata anajipaka makeup. Angalia tu vile huyu mwanamke alikuwa na ngozi nyororo. Angalia tu vile huyu mwanamke, my friend, anakaa vizuri. Huyu mwanamke guys, wacha nikuambie, akiwa kwa hiyo M-Pesa yake, ladies and gentlemen, ametulia tu kwa hiyo booth, ladies and gentlemen, akingojeanga tu wateja. Alikuanga tu mrembo yani, unaona, alikuanga tu mrembo. Huyu ni mwanamke mwenye hata mwanaume yote angemtamani, unaona. Huyu ni mwanamke, wacha nikwambie, ukikutana naye kwa barabara, inasemekana alikuwa na figa nzuri, alikuwa na figa nzuri, unaona. Ndio kwa maana unaona huyu bwana yake alikuwa anamuoneanga wivu mpaka anamshuku ati analala na mdosi wake, unaona, kwa sababu ya vile huyu msichana alikuwa anajiweka vizuri, unaona. Yaani unaolewa na mwanaume mwenye na ambaye, ladies and gentlemen, ako na wivu mpaka anafika mahali anakustalk vile unafanya kazi yako, anajua ni siku gani unapeleka pesa kwa bank, anakutafutia wauaji wa kukidnap na aende ashuhudie wakikuua. Huyo ni mwanaume wa aina gani? Wanawake wenye mnanisikiliza, hata kama mko na shida namna gani, ni heri tu hata utafute kazi ya nyumba ufanye, ukingojanga ukuakue, my friend, ukisave save tu pesa kidogo kidogo, uanzishe kabiashara kako, uanze kujikalisha. Sijui kama mnanipata. Hii mambo my friend ya kulala na wanaume alafu unafika mahali hata unapata kazi ya nyumba, my friend, bado ukiwa pale kwa kazi, my friend, bado unataka upewe hata off uende ulalwe kwa sababu ulikuwa umezoea kulalwa. This is very wrong guys, this is very wrong. Hawa wanaume wenye mnapelekea mzigo wakati mko ma off, ladies and gentlemen, haujui wa mwanaume lengo yake ni gani. Huyu mwanaume anataka kukutumia kama chombo, anataka kukutumia kama chombo. Wewe my friend, wewe Ana, najua hiyo spirit yako ikiwa pale kwa M-Pesa imekatalia kwa hiyo booth. Najua unanisikiliza na unaniona. Toka kwa hiyo booth, kimbia, enda kwa ule askari mwenye ako na hii kesi yako. Enda uingie ndani mwake, muonyeshe ni wapi atapita, kwa sababu sasa hivi my friend, kesi yako iko kotini. Bwana yako alishikwa baada ya kujulikana ni yeye ndio alikuua, na hii kesi imekuwa ngumu sana. Wakati alifikishwa mahakamani, kesi yake ilikuwa nini? Ilikuwa heard, unaona, na ikasemekana ya kwamba ati mapolisi wanataka wapewe siku 30 ndio waendelee kufanya investigation, lakini jaji alikataa. Jaji alikataa akasema hawezi akapeana hizo siku zote, siku zenye anaweza peana tu ni siku 14 kurudi chini. So nikuulize Hana, juu unaniona na unanisikiliza, siku 14 zitatosha kujua? Kwa sababu polisi wanataka kutumia njia zote zenye ziko na kamera, the neighboring area wenye walikuwa wame install kamera, wanataka waone kama kutakuwa na kamera yenye itaweza kusaidia kujua ni akina nani wenye na ambao walikushika ukiwa na 250,000. Unakumbuka Hana ile story ya ule msichana Baby Tamara mwenye aliuliwa huko Nyeri? Huyo msichana unakumbuka vile aliuliwa? Najua mko na yeye huko heaven. Unajua sababu najua kesi za kuuliwa baada ya kubakwa, najua huko mbinguni mko mahali the same. Na najua umeona Tamara mahali huko. Unaona vile msichana, kama sio ile kamera kuonyeshana vile huyo mwanaume alienda na yeye nyumbani akiwa amemnunulia lollipop. Unaona hatungejua. Hata wewe tuma ishara yenye itaonyesha askari mahali mulipita wakienda kukuua. Unaona, kwa sababu wacha nikuambie, mama yako sasa hivi analia, na mama yako wacha nikuambie, umemwacha na wakati mgumu sana, hajui ataanzia wapi. Mama yako amezima mara mingi sana, amezirai mara mingi tangu hata ukufe. Mama yako hajawahi kulako tu chakula vizuri ikalande kwa tumbo vizuri. Please tunakuomba Hannah Wangari, please tunakuomba mahali popote penye huko, please twaguthaitha, please tuteithie tu, turenda gũgũteithia. Tarore ũrĩa wĩ mũthaka mani mũndũ agakũraga tu o ũguo tu o ũguo tu atarĩ gĩtũmi. Juu amepata mumama, ati juu amepata sugar mami, ati ni arenda kwanjĩrĩria maisha nake, ati juu wewe umetoka kwa maskini, ati wewe uko na bad omen, yani wewe uko na bad luck. Yeye hataki mwanamke maskini, anataka wanawake wenye wako na pesa. Huyu mwanaume tumesikia sifa zake Nakuru, alikuwa kitombi, alikuwa anapenda kutapeli watu. Huyu ni mtu my friend, si hata labda mara ya kwanza amekuua.
Huyu ni mtu labda ameua watu wengi. Na wanawake sasa hivi wenye wananisikiliza, unaona hata wameogopa. Juu hii story yako Hannah nimeiongelelea sana. Nimeiongelelea sana. Mpaka wanawake wanaogopa hata kuoleka. Wanawake wanaogopa wanaume. Na sisi si ati ni sisi wote wabaya. Si wote wabaya. Kuna wakina sisi wenye ni wazuri. Lakini sasa unaona wakati mmoja anaua, wote tunawekwa tu kwa hiyo kikapu moja na tunasemekana ya kwamba arume ni nyamo. Arume ni nyamo. Unaona? Sasa tunageuka kuwa wanyama. Hata wale innocent tunawekwa tu kwa mfuko moja, which is very wrong, which is very wrong. So tafadhali nakuomba, nakuomba please, nakuomba. Huyu bwana yako polisi wamejaribu vile wataweza, wameona vile ambavyo alikutekesha nyara akaenda na wewe hadi Kijabe kwa msitu pale hivyo Soko Mujinga, wakakuua wakiwa na watu wengine wawili, alafu akawacha hao watu wakienda kukutupa katika mpaka wa Nakuru East huko hivyo. Unaona? Akaenda Nakuru na akaenda kwa nyumba kidogo na akatoka na mama yako wakaenda kuripoti. Najua kwenyu mlikuwa na shida mingi sana. Ikifika mahali mama yako anakuja kwenyu kwa nyumba ndogo, anakuja ana spend night huko, ni kumaanisha mama yako hata maisha yake haijakuwa mazuri tangu akiwa mdogo. Ameteseka na nyinyi sana. Ndio kwa maana hata hakuwa naona ikiwa ni big deal kukuja kulala na nyinyi kwa nyumba moja, na ili hali ka nyumba ni kadogo. So tafadhali tunakuomba tafadhali. Sisi chenye tunataka tu ni justice, ndio ili wanawake wenye na ambao wanataka kuolekea mabwana wazuri wasituchukulie sisi ni wabaya. Kwa sababu sasa hivi wanawake wengi huku nje ni watamu, ni wazuri, wanaweza wakakuwa mabibi wazuri sana. Lakini sasa unaona hata ukienda hata kusalimia mwanamke, mwanamke anakuambia we kwenda huko unataka kuniua. Yaani sasa tunashindwa. Wakati tunajaribu kuomba Mungu atusaidie wanaume tupate nguvu, hii mambo ya madildo liishe Kenya. Sasa inaonekana sasa kampuni za madildo zitaendelea kufunguliwa hata Kenya nyingi, kwa sababu sasa kama utapenda mtu na baadaye akuue. Huko huko tu Nakuru umeweza kuona pia tuko na mwanamke mwingine tena anaitwa Milly Wadoko. Najua pia hata mko na yeye huko hivyo mbinguni mahali penye na ambapo mko. Huyo na yeye pia unaona vile alikuwa anafanyiwangwa na huyo daktari wake Mr. Zack. Huko huko tu Nakuru alikuwa anamdunganga madawa na mdunganga na madawa za kumuuanga polepole. Ndio ili abaki na mali yake, ndio ili abaki akilala na mtoto wake mpointi mwenye alizanga na Mjerumani. Unaona? Akamharibia mpaka huyo mwanamke homoni zake zikakosa kubalance, zikafika mahali zikaoza, ladies and gentlemen. Unaona? Mpaka damu ikaclot. Imagine mtu anashikwa na ugonjwa wa ovarian cyst. Ovarian cyst ni ugonjwa wa kuklotisha damu kwa mwili. So ndio damu iclot kwa mwili inatokana na nini? Na huyo mwanamke unaona alikuwa na pesa nyingi, alikuwa tajiri, alikuwa na pesa zake, alikuwa na mabiashara zake, alikuwa na drive gari yake, lakini unaona damu ina clot, ni kama alikuwa anadungangwa acid kwa mwili. Ndio sasa damu ikufe, ndio akufe, ndio huyu mwanaume abaki na gari yake, abaki na nyumba yake. Naye Mungu ni mwema, alisaidia huyo msichana wakaachana mapema. Lakini sasa hata kama waliwachana, hebu imagine alikuwa shamuua. So tafadhali Hannah, na nakuomba mahali penye uko, najua spirit yako iko, tunaomba spirit yako itusaidie tuweze kulocate wenye walikuwa vizuri. Yes, kuna wenye wameshikwa, lakini sisi tunataka tuone evidence kwa CCTV. At least tuone vile huyo mwanaume ni mnyama, kwa sababu huyo mwanaume wakati askari waliweza kujua ya kwamba tarehe 21 umepotea on Wednesday. Sasa imagine wewe ulienda ukatupwa kwa mzinga katika shamba ya technology huko hivyo kwa farm huko hivyo Rift Valley. Imagine alienda akakutupa huko kwa hiyo farm huko kwa mzinga ama ya kulishia ng'ombe. Muharato inaitwangwa muharato, reke njite muharato na Gikuyu nigetha unjitikire nigetha unjigue wega. Unaona, wathire ugeteo muharato-ini wa ng'ombe kurira. Unaona, ukaanza kuozea pale, ndio baadaye kwa kuja ukapatikana. Baada ya kupatikana ulikuwa umeoza. Imagine ile uchungu ulipitia, na huenda ikawa hata labda huyu mwanaume labda aliwachako hao wanaume kwanza wakubake kwanza ndio wakuue. Just imagine. Na huyo ni mwanaume mwenye ulikuwa umependa, hata sijui mlitoana naye kwa bar ama mlitoana naye wapi. Mwanaume hana hata huruma hata kidogo.
Alafu ana aibu, zile pesa zenye alikuibia anaendako na zingine kwa nyumba. Juu wakati polisi walienda kuraid hiyo nyumba yake baada ya mdosi wako kwenda kuripoti, walienda kwa nyumba wakaraid nyumba wakampata na 59,000. Imagine. Ni uchungu sana, ni uchungu sana Hannah. Tunakuomba tafadhali, spirit yako mahali iko, tunataka tu upate justice kwa amani. Juu sasa hivi already ushakufa, sasa hivi ushazikwa, unaona. Na mimi nasikiaga uchungu sana nikiona mwanamke mrembo akikufa tu namna hiyo, wakati wanaume wako huku nje. Wacha nikuambie, dry spell inaua wakitamani mabibi wazuri, na nyinyi huku mnauliwa na wanaume. Na unaweza kuta hata labda huyu bwana yako labda alikuanga na kakitu kadogo, labda kuwa na mshanga vizuri, so ukafika mahali ukachoka na yeye. Wakati ulianza kukujanga nyumbani late, yeye akaanza tu kujijazia ya kwamba unalala na mdosi wako juu unavaa vizuri, una metameta, na kwa sababu yeye hatoshi mboga akaamua hata kukuua. Sisi ni watu na ambao tunajaribu kukusaidia kufikiria ni nini kilifanya huyu bwana yako akuue. Unaona, ndio kwa maana tunafikiria vitu mingi sana. So akaonelea juu amshangi na wewe pia umemkataa, akaona tu akuue. Sasa ndio tuone kama utaendelea kufanya mapenzi na huyo mwenye alikuwa anakufanyishanga mapenzi, kwa sababu wanaume ni watu wako na wivu sana. Wakati mwanaume hata akijaribu hata kukushika hivi kwa kitanda, unarusha mkono wake huko. Labda alikuwa anajaribu hata kukuwekelea mguu hivi kwa usingizi, unarusha mguu yake huko juu ulikuwa ushachoka na yeye. Unaona, ulikuwa unashachoka na yeye. Ama labda ulimpatanga pia na messages za wanawake na video za mapono kwa simu, ukaamuanga sasa huyu mwanaume mtaishi tu na yeye kienyeji. So kuna vitu mingi sana na ambazo zinaweza sababisha uuliwe, na wewe unazijua, na sisi kwa sababu sisi tunaona tu news kwa mtandao na tuna analyze kulingana na vile zinakuja, tunasaidia tu polisi pia kufikiria, unaona. Lakini ukweli iko kwako wewe tu ndio unaweza tuelekeza kwa chenye kilifanyika ndio uweze kuuliwa, unaona. Mimi msichana mrembo namna hii, haki nakuambia, nasikia hata kulia machozi my friend, mrembo namna hii. Imagine unaona tu utamu inaenda tu namna hiyo. Mwanamke tu alikuwa mrembo, sasa hiyo ona amekuwa chakula ya wadudu my friend. Umekuwa chakula ya wadudu tu sasa hivi, na kwanza umezikwa kwa mochari huko hivyo, kwa makaburi za hey. Wewe ni msichana hata ulikuwa una deserve hata kuzikwa kwa boma yenyu mahali kwa shamba kumetulia. Sasa ona umezikwa wapi? Ni uchungu sana, ni uchungu sana. Mimi kama Jackson Mumbea nimeleta hii umbea hapa hivi ndio ili wanawake muache kutuogopa. Si wote wabaya, si wote wabaya. Kuna wanaume wazuri huku nje, lakini pia kuna wanaume wanyama huku nje. Sijui walilelewa namna gani. Mwanaume anakosa utu kabisa. Kama umeishi na mtoto wa mtu na umeona hamwezani, mfukuze, mfungishe virago arudi kwao. Tafuta mwanamke mwingine. Wanawake ni wengi, wanawake ni wengi, hata huwezi maliza. Hata saa hii ukienda tu kwa klabu saa hii upate tu malaya pale, msichana mrembo, usipote tu msichana mrembo saa hii malaya, umushike tu mkono mwambie hapana, mimi napataka pesa kidogo, twende kwangu, twende ukue bibi yangu, twende. Wanawake ni wengi, na wanawake wanajiuza kwa sababu ya wanaume kuwadhulumu. Na unajua mwanamke hata malaya akuwe malaya namna gani, anapoenda tu kwa kanisa na aombe na atubu na aokoke na apatizwe, wakati anapatizwa namna hii kwa maji, Mungu wanga anamsafisha dhambi zake, anarudi kiumbe kipya. Ladies and gentlemen, anarudi kiumbe kipya. Mwanamke mwenye amekuwa akijiuza miaka mingi, unaendangako unamkula komo, unashangaa kwani hii kitu ni virgin ama namna gani? Kitu haiingiliki my friend, kitu imefungana, haiingiliki. Unaona? Kwa hivyo Mungu my friend, Mungu ni mtu wa miujiza. Mungu anaweza kukutoa kwa kitu yako yenye imetumika sana akaifanya ikakuwa blada, kitu hata kuingia ni ngumu. Mungu tu, Mungu ule mwenye ako juu, yote yawezekana na jina la Mungu. Bora tu uite jina la Yesu, kwa sababu alikufa kwa sababu ya dhambi zetu. Tumeona wanawake wengi walikuwa wanajiuza na wakapata mabwana wazuri, wakawabadilishia maisha na wakatulia, na wengine mpaka hata wakakuja wakakuwa mapasta. Tumeona ladies and gentlemen, yote yawezekana, yote yawezekana. Sijui maoni yenu ni gani wanawake wale ambao mnanisikiliza, wanawake wenye mko na pesa mingi, sijui maoni yenu ni gani. Najua kuna wanawake hapa my friend, mnaishi manyumba kubwa kubwa, lakini hamnanga mapenzi. Yes, mko na magadgets kwa nyumba, magadgets ambazo mnatumianga Kujisatisfy nazo, lakini hizo gadgets ni ugonjwa, zinawamaliza polepole. Na kwa nini nasema hivi kama mimi kama mtumishi wa Bwana? Hizo gadget wakati mnajigurumisha nazo huwa zinawakamua mpaka mnatoka yogurt ya white. Hiyo yogurt, my friend, ni kama bone marrow, mnajiharibu. Hizo ni nutrition zenye zinasaidia hormones zako kwa mwili kubalance. Na wakati zinatoka, ladies and gentlemen, Mungu ametengeneza mwili ya mwanamke na mechanism fulani yenye na ambayo wakati zile maziwa zinatoka, ladies and gentlemen, mwanaume anafaa kukumwagia maziwa ingine, maziwa ambayo itaenda izalishe maziwa ingine mingi kwa mwili wako, maziwa mzuri yenye itakusaidia hormones zako ziweze kusettle. Lakini imagine wewe unajikamuanga tu, unajikamuanga tu, unajikamuanga tu madini yenye inakusaidia siega ya kusia mwili. Unajikamua, alafu unafika mahali badala hiyo kiu yenye unajikamua iishe ndio inaongezeka. Just imagine, ladies and gentlemen, hebu piga hiyo picha. Na ndio kwa maana unaonanga wanawake wengi hata despite wao kukuwa na hizo magadgets, wanafikanga mahali unakuta sasa hizo magadgets, my friend, sasa zimewaletea shida. Juzi muliona mwingine hapa hivi mwanamke, guys, sitamtaja jina, alikuwa anatumia kale karosko kwa kunyonya kinembe, ladies and gentlemen, alikuwa anajigurumisha nako kunyonya kinembe, ladies and gentlemen, kakaiteleza kakaingia huko ndani, my friend, kakaenda kakanyonya zile nyama za ndani, kakaua huyo msichana. Sasa huyo msichana ona, sijui kama ni kukufa alikufa ama alilipuliwa huko ndani kama bomu. Sasa ona huyo msichana, my friend, sasa hivi ana regret, anaambia wanawake, tafadhali wenye mnatumia hizi vitu namna hii muache. So wanawake ni watu na ambao wako na masaibu mingi, sio tu kuuliwa peke yao, pia hata upweke pia. Wanawake wako ng'ambo, wanataka kuja Kenya watafute mwanaume mzuri waishi, na kusaidia mwanaume maskini si vibaya. Bora tu mwanaume maskini ajue ya kwamba huyu mtu ameamua kutumia mali zake kunisaidia in exchange of love, kama vile Esther Musila na Guardian Angel. Kwani Guardian Angel wakati alipatana na huyo mama mzee, ladies and gentlemen, na akaanza kumwagianga hizo vitu zake, na huyu mwanamke siku hizi despite yeye kuwa mama, ako na shape hata kushinda wasichana wadogo wadogo huku nje, na ni mumama. Kwani Guardian Angel amekufa? Ni kwa nini wanaume mnaogopa kuonekana mumewekwa? Wekwa, lakini wekwe maisha mazuri. Tafuta marafiki matajiri utembeange nao. Usitafute marafiki wa ghetto wenye watakuananga na kukumbushanga kila siku ati umewekwa. Wacha wakujange kwa comment section wakikutusi na unawablock. Nini? Kwani iko nini? Anyway guys, sina mengi, ni hayo tu machache. Ningependa muweze kuacha maoni yenu hapo kwa comment section, mniambie maoni yenu ni gani. Lakini sasa hivi kwa sababu huyu msichana wetu kwa jina Hannah Wangari ameweza kuzikwa, let her soul rest in peace. Yeah, as we wait for her judgment. Unaona? So thank you so much guys. Please like this video, subscribe, yeah, and comment. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa. Mwah.